Ujenzi unatekelezwa kwa vipande vitano kwa maana ya awamu ya kwanza ambayo ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambao ujenzi wake, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uko asilimia 98.93. Ujenzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya kipande hiki almost umeshaisha. Sehemu kubwa ambayo tunajenga sasa hivi ni kuingia bandarini, lakini kuna pale Vingunguti tunajenga overpass, kuna Mwalimu Nyerere tuna overpass pale na Kinyerezi, ile njia ya kwenda Banana kwenda Kinyerezi. Otherwise sehemu zote za ujenzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zimeshaisha. Lakini kipande cha pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko asilimia 96.61, lakini kwa maana ya track ile njia yote tulishamaliza. Kuna vitu vichache ambavyo vinaendelea kwa overpass na underpass kwa ajili ya eza kwa mifugo kupitisha au maeneo ambayo kuna wananchi wameomba kuongezewa vivuko tunaweka, lakini kwa maana ya ujenzi ule mkubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshamaliza kipande cha pili, na ndio maana tunaweza kutoka na treni ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kipande cha tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko asilimia 14.22 na kingine ni kutoka Makutupora ya Singida. Najua tuna Makutupora mbili, ile ya Dodoma lakini ya Singida hii ya kwenda mpaka Tabora. Kipande cha nne ni cha kutoka Tabora Isaka, tuko asilimia 6 sasa hivi, na kipande cha tano kutoka Isaka Mwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko asilimia 56.21 na ujenzi wake unaendelea vizuri sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi wa awamu ya pili wa kilomita 1685 ambao ndani yake kuna kilomita 1590 ni njia kuu na kilomita 90 ni njia za kupishania unaendelea. Watu tunapozungumza sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya Tabora Kigoma, kambi zote karibu asilimia 100 zimeshaisha, na hivi karibuni tunategemea kupata mkandarasi ndani ya mwezi wa Mei wa kutoka Uvinza kwenda Msongati ambayo itakuwa inaunganisha nchi yetu sasa na Burundi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, TRC inaendelea kufanya majaribio ya treni za kisasa katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR kipande cha Dar es Salaam Dodoma, ikiwa ni maandalizi ya uendeshaji wa huduma za SGR ifikapo mwezi Julai. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ilikuwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba ifikapo mwishoni mwa Julai tuwe tumeshaanza uendeshaji katika kipande hiki.